Mabwana, mbali na makosa hayo, Jeshi la Polisi limezungumzia pia suala la kuongezeka au kuongezewa uwezo kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Hili ni jambo muhimu sana, na kama mnavyofahamu, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo makosa mapya yamejitokeza yakiwemo ya wizi wa mtandao. Na hapa nataka niseme ukweli tu kwamba kuna mambo huwa yanatushangaza. Kwa mfano, mtakumbuka kwamba kulikuwa na sheria wote tufanye usajili wa namba zetu za simu na tuweke vidole na mambo yote ili mtu ajulikane ni nani anatumia hiyo namba. Lakini pamoja na hayo, pamoja na usajili huo, bado vitendo vya utapeli wa wizi kupitia mitandao unaendelea na unashamiri, lakini hatusikii watu wamefikishwa mahakamani kwa ajili hiyo. Sasa najiuliza, ule usajili ulikuwa ni kiini macho au ni nini? Kwa sababu kama tumesajili vile, kila namba inajulikana, na kama kuna namba zisizojulikana zinatolewa na shirika gani la simu? Naomba msimamie hilo mkishirikiana na taasisi ya mtandao wa serikali, lakini pia TCRA na taasisi nyingine za fedha za umma na binafsi, yakiwemo mabenki na makampuni ya simu kushughulikia suala hili. Wizi wa kimtandao huo unafanywa ndani au ni makosa yanayovuka mpaka, lakini yapo Tanzania na naomba yasimamiwe. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za hapa nchini, majeshi ya polisi ya nchi jirani, pamoja na taasisi za kipolisi za kimataifa kama ulivyozitaja IGP, EAPCO, SAPCO, APCO, ikiwemo pia Interpol. Na najua mnafanya kazi nzuri sana na Interpol. Lakini mshirikiane nao katika kushughulikia uhalifu wa kimataifa kama vile biashara haramu ya binadamu, dawa za kulevya, usambaji wa silaha na bila kusahau matishio ya ugaidi. Kwenye suala la wingi wa mahabusu, labda niseme kwamba jana wakati nikiapisha majaji nililigusia hili, uharakishwaji wa kesi, na nimezitaka taasisi zote kiwemo Jeshi la Polisi ambalo uchunguzi unaanza kwenu kuharakisha chunguzi za kesi mbalimbali zilizopo ili kuharakisha kesi kusikilizwa na aidha kufutwa au mtu kuhukumiwa ipasavyo. Lakini pia niongee na Jeshi la Polisi nanyi kupunguza kesi za kubambikiza. Kuna mlolongo mkubwa wa makesi ya kubambikiza. Sasa huu ukipungua nayo na mahabusu kule ndani watapungua, kwa sababu wengi wapo wanasubiri kuhukumiwa, kesi haiendi, ushahidi hakuna, mpelelezi anashindwa kupeleka kesi kwa sababu hakuna ushahidi. Kwa hiyo niombe sana, nilizungumza hili na TAKUKURU na wameweza kufuta kesi 147 ambazo waliwabambikizia watu mbalimbali huko. Kwa hiyo nanyi Jeshi la Polisi jikagueni, kama kuna za aina hiyo nazo zifutwe ili tupunguze wingi wa mahabusu kule kwenye majela yetu. Ndugu zangu na viongozi mliopo, nimekuja hapa kuzindua kiwanda cha ushonaji cha jeshi lenu. Lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, katika maelezo yake ya IGP Sirro amewasilisha baadhi ya maombi ikiwemo kibali cha ajira, kuongezwa kwa vituo vya polisi, makazi na vitendea kazi. Napenda niwaahidi kuwa serikali itajitahidi kushughulikia maombi mlioyawasilisha. Kila mkichangia kwenye uchumi, tukikusanya kodi nyingi, haya matatizo yote tutaweza kuyaondosha. Kwa niwaahidi, wakati serikali inajipanga kusaidiana nanyi kuondosha changamoto hizi zinazowakabili, naomba nanyi mkaze buti katika shughuli za kiuchumi ili tuweze kuchangia zaidi na tuweze kuondosha kero zinazotukabili. Lakini niseme kwamba leo nimefurahishwa sana nilivyoona kile kiwanda. Zaidi nilivyoona, kumbe kulikuwa na vitu vidogo vidogo, vipande vya kufumwa, sijui vyeo mnavyobandikwa, vinembo vya bendera, Vote vilikuwa vinafanywa na mkandarasi wa nje, lakini leo mnaweza kufanya wenyewe. Limenifurahisha sana, na najua kama mmeweza kuhifadhi pesa zile zisiende nje, mnaweza mkafanya makubwa zaidi na mkahifadhi pesa kubwa zaidi. Lakini nimeona pia pale.